Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 16 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira aya ya 44, sura ya 44 aya ya kwanza na aya ya 10 hadi ya 15, na somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 16 hadi ya 17. Karibuni tusikilize somo la Injili. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa Wakristo wenzangu, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Injili zote hazizungumzii lolote kuhusu wazazi wa Bikira Maria. Maria alizaliwa ukoo wa Daudi, Ana alizaliwa ukoo wa Haruni kuhani mkuu, Yoakimu alikuwa wa kabila la Yuda. Yoakimu na Ana kwa muda mrefu walikuwa wanahangaika kupata mtoto. Hivyo waliweka nadhiri kwa Mungu kuwa wakijaliwa mtoto watamtolea kwa Mungu amtumikie Mungu. Mungu aliwajalia mtoto wa kike waliyemwita Maria. Maria akiwa na umri wa miaka 3, Ana alimleta hekaluni na kumtolea kwa Mungu amtumikie kama alivyoahidi kadiri ya kiapo chake. Tunaalikwa kuiga mfano wa watakatifu hawa. Wazazi na walezi tunapaswa kuwa na bidii, imani na moyo wa ibada, kumtegemea Mungu katika shida zetu zote. Tumkaribishe Mungu katika familia zetu, yeye aliyekiunganisha baba, mama na watoto. Tusikimbilie kwa waganga wa kienyeji kutatua matatizo ya kifamilia. Katika familia zetu za Kiafrika, kukosa mtoto ni kama laana na familia hukosa heshima katika jamii. Watoto hutegemewa kuwa warithi na waendelezaji wa ukoo. Huenda mimi na wewe tungekuwa Joakimu na Ana, tungekwenda kwa waganga wa kienyeji au wachungaji kutafuta mtoto badala ya kumtegemea Mungu. Kutokana na watakatifu hawa, pia wazazi na walezi tunaaswa kuwa na malezi bora na kuwatoa watoto wetu kumtumikia Mungu kama mapadri na watawa. Wapenda wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni tusikilize tafakari ya Injili. Agano Jipya ni ukamilifu wa Agano la Kale. Kristo alikuja ili kukamilisha yale ambayo yalitabiriwa na manabii. Katika Agano la Kale, katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 6 aya ya 10, Bwana Mungu anamtuma nabii Isaya aende kuambia wana wa Israeli. Bwana Mungu anamwambia nabii Isaya kwamba wana wa Israeli wataingiwa na mioyo migumu wasipokee neno la Mungu kwa kinywa cha nabii Isaya. Lakini si Mungu atakayewapa mioyo migumu, bali yeye aiona sasa hali hiyo yao kabla yao wenyewe hawajasikia neno lolote. Naye atawaacha waingiwe na hali hiyo, japo hapendezi nayo, maana mwenyewe ajua kwamba aweza kugeuza uovu huo wao katika mema kwa ajili ya mipango ya uongozi. Ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli unatimia tena katika kipindi cha Yesu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya 35. Ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema, Nitafumbua na kinywa changu kwa mifano, nitayafunua yaliyositirika tangu awali. Pia rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 16 hadi ya 24 na sura ya 12 aya ya 7, aya ya 14, aya 24 hadi ya 32, aya ya 39 na aya ya 45. Sura hizi zinaeleza ugumu wa mioyo ya watu na kutotaka kufahamu maneno ya Yesu kama kosa la kusudi. Rejea Injili ya Yohana sura ya 12 aya ya 40, Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 26 hadi ya 27. Tutazame ni kwa nini leo katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 16 hadi ya 17 tuliyosikia hivi punde, Yesu alisema maneno hayo. Sababu ya kuambia wana heri ni mafundisho yake. Katika Injili ya Mathayo sura ya 13 yote anazungumza na watu kwa mifano. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya 34. Hayo yote Yesu aliwaambia watu kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno. Katika sura hii ya Mathayo sura ya 13 aya ya 10 hadi ya 11, wanafunzi wanamuuliza kwa nini anawafundisha watu kwa mifano? Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali hao hawakujaliwa. Kuna sababu tatu za Yesu kufundisha kwa mifano kama ifuatavyo. Kwanza, uwepo wa kundi lisilomwamini Kristo. Watu hawa walisababisha Mungu awanyime neema ya kufundishwa wazi. Watu wa namna hii wapata upofu zaidi waangazwapo na mwanga wazi wa mafundisho ya Yesu. Yaani, Yesu angalisema kama yeye ni Masia, watu angalifahamu kuwa ni Masia wa kisiasa tu. Kwa hiyo aliwafundisha watu kwa mifano, alidokeza dokeza tu hali ya umasiha wake wa kiroho. Na tendo hili lilikuwa neema pia ya kuamshia watu njaa ya kuuliza uliza maana halisi ya mifano. Kundi la pili ni kundi la wafuasi wa Kristo, yaani wanaomwamini Kristo. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 19 na aya 27 hadi ya 30. Hawa walipewa uwezo wa kuelewa mafundisho ya Kristo. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 2 aya ya 9. Hili ndilo kundi katika Injili ya leo ya Mathayo sura ya 13 aya ya 16 hadi ya 17 analizungumzia anaposema, heri yenu kwa kuwa macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia. Manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona na kuyasikia mnayoyasikia wasiyasikie. Rejea Injili ya Marko sura ya 4 aya 34. Wala pasipo mifano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Sababu ya tatu ni kuficha siri ya umasia wa Yesu uliokuwa bado haujafunuliwa. Siri ya Mungu iliyofichika tangu kuumbwa kwa ulimwengu, siri ya kukomboa ulimwengu kwa kuzaliwa, kuteswa, kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 2 aya ya 7. Mpango wa Mungu juu ya wokovu wa wanadamu kwa njia ya Kristo. Rejea Waefeso sura ya 1 aya ya 9 na sura ya 6 aya ya 19. Pia Mungu pekee hupenda kuwafunulia awapendao. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi ya 27. Fundisho la Injili la leo. Hata sasa katika kanisa kama Wakristo ambao tumekwisha kufunuliwa ile siri ya Mungu ya kukomboa ulimwengu kwa njia ya Kristo dhidi ya utumwa wa dhambi chini ya mwovu Shetani, bado kuna changamoto ya kukosa imani thabiti kwa Kristo. Tujiulize, je, ukiwa katika changamoto unamkimbilia nani kama msaada wako? Je, unamkimbilia Mungu au mganga wa kienyeji au mchungaji mtenda miujiza? Kanisa Katoliki lina utajiri mkubwa na lina mifereji ya neema zote. Kanisa tuna novena, sala, sakramenti na visakramenti. Je, mimi na wewe tukiwa katika shida tunatumia visakramenti kuomba msaada au utatuzi wa matatizo yetu? Kama kusali rozari, tunatumia sakramenti kama kuabudu Ekaristi Takatifu, Na sakramenti ya upatanisho au tunakimbilia kutafuta miujiza kwa wachungaji? Kumekuwa na wimbi la kutafuta miujiza kwa wachungaji, kutafuta mafuta ya upako badala ya mpako wa wagonjwa, kutafuta udongo kwa wachungaji kwa kuweka mashambani badala ya baraka ya mashamba na baraka ya mbegu, kutafuta maji ya upako kuliko maji ya baraka, kuandika shida na matatizo na kupelekwa kwa wachungaji kuombewa badala ya kuomba nia za misa. Watakatifu Yoakimu na Ana wametufundisha kuwa na imani thabiti. Walipokosa mtoto hawakwenda kwa wachungaji wala waganga wa kienyeji, bali walimtegemea Mungu mpaka wakapata zawadi ya kumzaa mtoto wa Mungu, wa kumzaa mama wa Mungu Bikira Maria, mwanadamu pekee aliyekingiwa dhambi ya asili. Tunaalikwa kuwaomba watakatifu Yoakimu na Ana watuombee tuwe na imani thabiti katika Kristo ili kurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Serapioni Kandula kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, ninayesoma masomo ya taalimungu mwaka wa pili katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu la Tabora.